Somo la Injili takatifu iliyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako Ee Bwana.
Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Asiyenipenda hayashiki maneno yangu, na neno mnalolisikia si langu, bali ni la Baba aliyenituma. Hayo nimewaambia nilipokaa kwenu. Lakini Mtetezi ndiye Roho Mtakatifu, ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na atawakumbusha yote niliyowaambia ninyi. Amani nawaachieni, amani yangu nawapeni. Niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Mioyo yenu isihangaike wala isiogope. Mmesikia haya maneno yangu, ninaondoka na nitarudi tena kwenu. Kama mngelinipenda, mngelifurahi kwa sababu ninakwenda kwa Baba, na Baba ni mkuu kuliko mimi. Basi sasa nimewaambia hayo kabla ya kutukia kwake, ili msadiki yatakapotukia. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Sifa kwako ee Kristo.
Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ni hali yake, na sisi tu mashahidi.
Shahidi.
Wakati wa Pasaka ni wakati wa kutoa ushahidi wa Kristo mfufuka, Kristo ambaye alituahidi kwamba atatukomboa na atatupeleka pale ambapo alipo. Na ndio maana anatuambia kama tungekuwa tunampenda tungefurahi kwamba yeye anaenda. Lakini najiuliza, mbona ufurahi wakati anayekupenda anaondoka? Mbona uwe na furaha sababu yule ambaye unapenda anakuondokea na unawachwa ukiwa peke yako? Misa hii ya leo, Dominika ya sita ya Pasaka, pia ni misa ambayo inatolewa kwa ajili ya wanachama wote wa CWR ili waweze kuongezeka kwa imani na kwa uchaji, na wakiweza pia kuwa wahusika kutoa ushuhuda wa Kristo mfufuka, na pia waongezeke kwa idadi, tukiwakumbusha wale ambao bado hawajiunga na kikundi, akina mama pia wajiunge. Kwa hivyo katika hii misa pia tunaomba wale ambao hawajaingia waingie katika kikundi cha CWR. Katika hii wiki tunapoadhimisha hii ibada ya misa Dominika ya sita, mambo mengi yamefanyika katika ulimwengu na katika maisha yetu. Katika misa ya pili leo tutakuwa tukiwaaga kirasmi wanafunzi wa mwaka wa mwisho ambao wanakwenda kujulikana kwa jina mashuhuri Elders. Na kwa hivyo katika maisha yao mengi yamefanyika tangu wajiunge na Chuo Kikuu cha Kenyatta miaka 4 iliyopita. Hata ingawa kuna wengine walijiunga zaidi ya hiyo miaka kulingana na ratiba ya masomo yao, lakini wanaangalia nyuma na kuona kwamba wamesafiri na sasa wanafika mwisho. Na leo katika misa ya pili tutawaombea na kuwaaga. Kwa hiyo tunawaambia wale ambao katika hii misa na labda hawata katika hiyo misa ingine, tuombee hao wanafunzi wetu ambao wako katika mwaka wa mwisho, na hii Jumapili itakuwa ni Jumapili yao ya mwisho ya kuwa hapa kanisani as undergraduates. Wakija hapa tena watakuwa tayari wamemaliza shule na wanakaribishwa kuendelea kusali pamoja nasi. Katika nyanja nyingine hasa za kisiasa, mambo mengi yanaendelea na watu wanaendelea kushawishiwa kuwa na amani wakati huu wa msururu wa kufanya kampeni za uchaguzi. Nataka kuambia nyote kwamba umesikia katika Injili Yesu anazungumzia amani. Anasema nini? Amani nawaachie, amani yangu nawapeni. Niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Kwa hivyo sisi ambao tunatoa ushuhuda wa Kristo mfufuka lazima tuwe na hiyo amani ambayo tunapokea kwa Mungu Baba, tunapokea kwa Yesu Kristo na Sababu sote hata kama tuko kanisani tunachangia mambo ya kisiasa. Wale ambao watakao piga kura, wale ambao wanaulizwa wapige kura, wale ambao wanaulizwa wachangie katika kupiga siasa, ni sisi tu ambao ni Wakristo. Kwa hivyo tunaulizwa tuweke haya maneno yote tukiwa na amani. Tumeona pia katika siku mbili zimepita kuna ajali za barabara zinaongezeka. Tuombe kwamba tuwe waangalifu. Juzi watu karibu 10 wamekufa kutoka mazishi upande wa Naivasha. Familia nyingi zinao huzuni. Katika alikuwa anatoka mazishi na ni wa kanisa moja pale Naivasha, kanisa Katoliki. Kwa hivyo katika hilo kanisa kuna janga, kuna huzuni, sababu wengi ni wa hilo kanisa moja pale Kongoni upande wa Naivasha. Kwa hivyo tunaombea pia hiyo kanisa na tunawapatia pole familia na hiyo parokia na wale ambao Mungu amewapumzisha wapumzike kwa amani, wale ambao wamenusurika wakaweza kupona. Nasema hayo kwa sababu katika ibada yetu ya misa liturujia sio kando na mambo ambayo yanatendeka kila siku. Mimi ambaye nakuja kanisa, mimi ni yule yule ambaye mambo kule nyumbani yanafanyika. Mimi ambaye nakuja kutoa ibada hapa kanisani, mimi ni yule yule ambaye nina mtoto ambao ni mgonjwa. Mimi nimekuja hapa kanisani, mimi ni yule yule ambayo labda nimepatiwa changamoto na jambo moja ama lingine. Na ndiyo maana somo letu la pili leo ni somo ambalo linaniingiza. That reading is bringing us closer to who God is. Yohane anapotazama anaona nini? Mmoja wa malaika alinichukua rohoni, akaniweka juu ya mlima mkubwa mrefu, akanionyesha mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu. Anasema huo mji ulikuwa na utukufu wa Mungu, umemetameta kama kito azizi. Na anaendelea kusema kwamba huo mji hakukuwa na haja ya taa, haukuwa na haja ya hekalu. Hekalu, there was no need of the temple, no need of light, because the Lamb of God was the light. Mwana kondoo alikuwa ndiyo taa ya huo mji. Hakuwa na haja ya hekalu kwa sababu mwana kondoo mwenyewe alikuwa pale kama hekalu. Si kuona hekalu mjini, kwa maana Bwana Mungu mtawala wa ulimwengu wote, pia mwana kondoo ni hekalu lake. Kuna sala ya Ekaristia tunaposema hapa, sala kabla ya Ekaristia, one of the sala inaitwa utangulizi wa Ekaristia, ambayo tunasema katika Pasaka Yesu mwenyewe anakuwa ni altari, anakuwa ni altari. Yesu mwenyewe anakuwa ni mwanakondoo ambaye anachinjwa katika hiyo altari, na Yesu mwenyewe anakuwa yeye ndiye anatoa hiyo sadaka. Christ, the risen Lord, the altar, the Lamb of sacrifice, and the priest who is giving the sacrifice. Sababu hiyo ndiyo hali ya maisha, maisha ambayo inatuelekeza katika ulimwengu ambao tutauona baada ya ufufuko wetu. Basi katika Dominika ya sita ya mwaka ya Pasaka, tunaalikwa tujitayarishe kufikia ule uzima, uzima ambao Yesu atapaa kurudi kwa Baba. Na nakwambia tufurahi, that we should be happy that he is going back to the Father. Because when he goes back to the Father, that is when the Holy Spirit will be sent to us. Roho Mtakatifu atashuka juu yetu, na akishashuka juu yetu tutafundishwa yale ambaye hatutajua bado. We will be taught what we have not know yet, na pia tutakumbushwa, we shall be reminded of what we have been taught. Ndio tujue kwamba Wote wanaalikwa kuwa katika ushirika wa wafuasi wa Kristo. Hakuna yule ambaye anaachwa nyuma. Ni kama vile tunasema katika mwito wa sinodi, in the spirit of the synod, that all of us are invited to walk together, to walk together in communion, in participation and in mission. Kwa hivyo ndiyo maana hawa wanaposikia kwamba kuna wengine ambao wanawachwa nje kwa sababu hawajafikia kiwango kufikia kuwa Wayahudi. They were not like the Jewish people because they were uncircumcised. Wanapoenda pale Yerusalemu, wanatoa amri kwamba wote wakubaliwe, kwamba hakuna haja ya kuambia lazima wawe Wayahudi kwanza watahiriwe ili waweze kusikiza neno la Mwenyezi Mungu. Ni kusema kwamba wote wanaalikwa, na Yesu anapopaa juu mbinguni, anapotuelekeza kwa Baba, anavuta wote. Hakuna yule ambaye hajaalikwa. All of us are invited. Na kama sote tumealikwa, basi hakuna haja ya kuwa na kisingizio kwa wengine, mimi ni bora kuliko wale wengine, I am better than you. Sote tuko kitu kimoja, na ndio maana tunaposherehekea liturujia ya Dominika za Pasaka ama kipindi cha Pasaka, ni kutoa ushuhuda wa Kristu ambaye amefufuka, Kristu ambaye anatuambia na kutupatia amri kuu: mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda. Amri mpya nawapa, kama tulivyoambia Jumapili iliyopita, pendaneni kama nilivyowapenda. Na anasema kama tutampenda Mwenyezi Mungu, lolote ambalo tutaomba tutalipata, na tukae katika amani. Tukishika maneno ya Mwenyezi Mungu, basi tutaweza kuwa katika hiyo hali ya kutoa ushuhuda ya kwamba Kristu mfufuka yu kati yetu, Roho Mtakatifu atatushukia juu yetu ili tuweze kukaa kama wana wa Mungu. Haiwezi kusema kwamba inatosha tu kuja kanisani Jumapili. Ni jambo zuri, ni jambo zuri, lakini it cannot just be enough to say that you come to Mass on Sunday and you go back to your hostel, you go back to your house, you go back to your residence bila kushughulika na wale ambao Kristo anatuambia tushughulike nao, wale ambao wanahitaji usaidizi wetu. Mtakatifu Yakobo anasema, kama ninataka kusema ninao imani, if I have faith, how is my faith going to be seen? My faith is going to be seen in the way I help those who are in need. Faith in action is not only faith in church and saying, I believe in God, but it's also the faith that cuts across my neighbors, that I assist them in their moment of need. Basi tunapoomba asubuhi ya leo, basi tuombe tukijua kwamba mtetezi Roho Mtakatifu yuko karibu kutushushia sisi.
Sheep that don't belong to this sheepfold yet, but how would be happy that all belong to the same sheepfold. Watu na wakutukuze, e Mungu, watu wote na wakutukuze. Patusali kwa njia ya kipekee Dominika hii ya sita ya Pasaka, kwamba sote tuweze kuwahimiza wengi waje wamkubali Mwenyezi Mungu, wakubali Kristo mfufuka, tukijua kwamba yeye ndiye mwanakondoo ambaye ndiye taa, ambaye ndiye hekalu, ambaye ndiye anatupatia amani, ambaye ndiye anatushirikisha katika maisha ya Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, anaposema haya nayowaambia nimeambiwa na Baba, nikienda mtatumiwa Roho Mtakatifu. Ni kusema kwamba we are invited to live in that community of the Trinity, God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Na hiyo ndiyo maisha ya kanisa letu. Hiyo ndiyo maisha ya kanisa letu. Tuendelee basi kutoa ushuhuda wa Kristo mfufuka katika maisha yetu ya kila siku, katika mienendo yetu ya kila siku, katika kuamini kwamba Mungu kati yetu, kuamini kwamba atafanya miujiza kule ambapo kuna shida, kule ambapo kuna mambo ambayo yameleta giza, kwamba mwanga utaingia. Wale ambao wanaumia ndani yao na kimoyomoyo, Mungu atakuja kuwatuliza. Wale ambao wamekosa mwelekeo wala wajui waelekee wapi kesho, Mungu atawaelekeza, kwa sababu yeye amenishirikisha mimi na wewe katika huo ushirika wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na tuzingatie pia kwa njia ya kipekee, ndugu wapenzi, kwamba mimi na wewe si wazuri sana kuliko wale wengine. Ndiyo maana tunaalikwa kuelekeza wengine katika kanisa, ili sote tukaweza kuishi kwa amani, amani ambayo Kristo anatupatia kwa njia ya kipekee. Kumbuka, kabla ya Ekaristia tunasali ile sala ya amani. Yesu Kristo anawaambia, amani yangu nawapa, amani yangu nawaachie. Hiyo amani inisaidie mimi na wewe nikaweza kuleta wengine karibu na Mungu na karibu na kanisa lake takatifu, ili kama kuna kikwazo ambacho kinanifanya nisiweze kuamini kabisa kwamba Kristo ndiye altari, Kristo ndiye mwanakondoo, Kristo ndiye kuhani ambaye anatoa hiyo sadaka ambaye ananialika nipokee, niweze kutoa hicho kitatizo ambacho kinafanya nisikaribie Ekaristia. Mungu anisaidie, akusaidie wewe, na sote tukaweza kuishi katika uzima huu ambao ametupatia, na zaidi tukaweza kuishi katika uzima wa milele, kwa sababu tutapenda wengine vile anavyotupenda. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.